Wan go India. In fact, en manowila sama na wan kode India mane wamako go jakom ma jakom Nyasaye otiero dhi yweyo. Nitie mbaka mang'eny ma wan go mag jakom. To apani macho dwaro time moro mopogore gi kawuono nikech gin mbaka mang'eny. But kuom kawuono wakwongo walamo ne Nyasaye oketnwa baba okwe. And for here today, we're here to celebrate Baba's life and we're here to support Baba. And how are we going to support Baba? Is to make sure that ODM is intact and ODM is one. We are fully behind Dr. Oburu Oginga Odinga. Sisi tuko nyuma ya daktari full na tuko mbele na yeye bega kwa bega na kwa nyuma yake. Tutahakikisha ya kwamba tutaenda kule Canaan through Dr. Oburu Oginga Odinga. Mimi nawaeleza ya kwamba baba alikuwepo, anajua alikotuacha. Alikotuacha ni kwenye hii serikali, na baba anategemea tuketi kwenye hii serikali. Na jamani, tuwe very careful, manake tusipochunga tutajipata mabaya. From 2027, ndugu zanguni, tusipochunga tutakaa kwenye baridi for a very very long time. President William Samoei Arap Ruto aliwachwa, baba alituacha na yeye. Na mimi ninawaeleza hiyo serikali either tunaiform sisi ikiwa ameshikilia bendera yetu, either sisi tuko nyuma yake na tuko ndani ya hiyo serikali. Mimi ninawaeleza ya kwamba baba alikuwepo anataka kumsupport Ruto. Mimi nawaambia leo, nawaambia kwa uhakika, baba alikuwa anasema anataka ODM ikuwe na nguvu, ndio tukimpatia Ruto support iwe ina nguvu. Siku ile alikuwa akienda Agile, tulishuka na yeye kutoka Dubai. Mimi ndo tulishuka naye na ndege, tukaenda pale, akanieleza niwache nikutane nao jamaa kesho. Akaeleza ODM ya kwamba mwache kusema maneno ya 2027. Reason ya hiyo ilikuwa ni ya kwamba alikuwa anataka kuanza kuifanya ODM iwe na nguvu, ndio baada ikiwa na nguvu iweze kuendorse William Samoei Ruto. Sasa lengo la baba lilikuwa very clear. Baba roho yake na support yake ilikuwa to the President William Samoei Ruto. Tuko hapo full. Asanteni sana.
Tapin. So Mheshimiwa Rais, nataka niseme ya kwamba kuna mtu amekuja sehemu hii na akaongea na watu kuhusu mambo ya mining, na Wapokotu wengi wakakubaliana na yeye, lakini kuna wengine wanakuja hapa na kutuambia ati kwamba wametoka juu. Ilali kuna huyu mwenye amekuja kuongea na watu, amekutana na komiti, amekutana na jamii, wameweka mikakati kwa ajili ya mambo ya mining katika hii county, na huyo anaitwa Oketch Salah yuko hapa. So nataka niseme huyu ametembea, amekuja hapa, na huyu ndio watu wamejua, hii watu wengine ni watapeli. Bas, nichukue nafasi hii sasa tuweke mikono yetu pamoja, tukaribishe gavana wetu Mheshimiwa Simon Kachapin akuja aseme, akaribishe wenzake na apatie nafasi kutoka hapa.
Na huyu kijana wetu Oketch Salah, yeye ndiyo rafiki, alikuwa rafiki tena mtoto ya Raila ya karibu sana. Walikuwa pamoja hapa Kenya, walikuwa pamoja Dubai, walikuwa pamoja India, mpaka yeye aliniwacha akienda India kwenda kutendea Raila nini maisha yake hii, kuangalia kila kitu. Yeye ndiye alikuwa anaangalia kila kitu ya Raila mpaka siku ya mwisho Raila akaenda. Sasa vile Raila ameenda, mimi sasa ninachukua yeye kama mtoto yangu, nina inherit yeye kama mtoto yangu, na tutakuwa tunafanya kazi pamoja. Raila ametuacha ndani ya serikali.
I also want to thank Oketch Salah from Migori, who was very close to Raila. He had arranged all the tickets and he was with Raila all through. Oketch Salah, thank you very much.